Hello, leo nitamani kuonyeshe namna ambavyo unaweza kuoda gari mwenyewe kutoka Japani bila kumtafuta agent. Na hapa hii ni website ya magari ambayo inaitwa www.tcv.com. Zamani ilikuwa inaitwa TradeView. Hata ukigoogle ukiandika TradeView Cars ita direct kuja kwenye hii website ambayo ndio hii hapa. Sasa ukiwa hapa inategemea ni gari gani unataka. Mfano tuende kwenye gari ambayo ni inanunulika sana Tanzania ambayo ni brand ya Toyota. Kwa hiyo ya Toyota hapa kuna Toyota, kuna Suzuki, kuna magari aina kila aina. Kwa hiyo Toyota. Haya, ukija kwenye Toyota, mfano unatafuta Toyota gani ambayo labda kuna Toyota za kila aina, lakini unaweza ukachagua pia kupitia hapa. Fanya hivi, unachagua Corolla nini. Kwa leo tuende kwenye Toyota aina ya, tafute mfano Toyota Vitz ambayo ndio gari ambayo ni affordable, yani gari ambayo inanunulika sana kwa Tanzania. Okay, tuje hapa. Kama usipoweza kuiona hapa, una uwezo wa ku search, umeona eh? Lakini kija hapa unaona hizi hapa Toyota Vitz. Kwa hiyo kuna Toyota Vitz hapa mfano hii ambayo nimeweza kuiona, kuna ambayo inauza dola 2000, 2000. Check hii hapa mfano. Hii hapa inauza dola 2000. Dola 2000. Gari nzuri kabisa, angalia. Ina kilomita 81,390 na ni petroli. Haya. Sasa mfano let's say umeipenda hii, japo ndio unatakiwa uwe makini uangalie kama hapa hizi tairi zimeshalika. Kwa hiyo unaangalia mfano. Inabidi uwe makini uangalie. Kwa mfano hapo nimekuja Vitz. Naweza kurudi Vitz tena nikaangalia Vitz nyingine zipo kibao, mfano hizi hapa. Umeona eh? Mfano nataka nichukue hii hapa 1300 US dollar. Okay. Kwa hiyo naweza nikachagua gari kama hii hapa, nikaangalia, nikaona nimeipenda mfano. Kwa hiyo ninachoangalia ni kwamba hapa kwenye website kuna sehemu ambayo unachagua. Hii kwa sasa hivi hii gari yani wanaita Fobi, yani ndio bei ya gari kwa sasa hivi ambayo ina include mambo ya inspection na manunuzi ya huko. Lakini sasa tukichagua nchi ambayo inaenda, mfano hapa sasa ni Tanzania hii hapa, na tunachagua bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna calculate, tunaangalia. Kwa hiyo mfano gari kama hii estimated total price inakuwa 3151, na hii the price sio ni tunaweza kupa maelewano yapo tuseme, kwa sababu hapo ameandika the price is not fixed, let's try to negotiate. Kwa hiyo unaweza uka negotiate na huyu mwenye hii gari. Kwa hiyo hii ina maana kuna CF plus pre shipping inspection. Unaona, kabla hawaja kutumia hii gari inabidi waifanyie inspection, wahakikishe kama ni nzima na inaendana na standard ambazo nchi ya Tanzania inazikubali. Alafu baada ya hapo wataiship kwa bei hii hapa. Bei hii hapa ni bei ya gari mfano. Kwa nataka nikuonyeshe, naona eh? Na ukitaka kununua inabidi utume message, mna negotiate, alafu unafanya order. Kwa hiyo hapa naweza nikatuma message nikasema I want to order, unaona eh? Na pia una uwezo kuchukua hizi uka translate kwa Kiswahili ili kama uelewi unachokifanya, au ukaomba mtu yote akusaidie ambaye anaweza kuelewa, kwa mfano kama lugha ya Kiingereza hauielewi vizuri. Okay, kwa hiyo hii website ni ya uhakika, yani hakuna uwezo kuibiwa, na unaweza kubadilisha bei pia ikawa kwenye shillings, unaona. Kwa mfano kama hii inakuwa ni milioni 8, umeona hii Vitz inakuwa milioni 8. Milioni 8 na kitu hapo, unaona, baada ya manunuzi na usafiri inakuwa milioni 8.5 kuja Dar es Salaam. Sasa tukishapata hii bei hii hapa, hii uzuri imetupa kwa Tanzania shillings. Tukishapata hii bei, hii sio bei ambayo utakaolipa, kuna bado TRA.
Sasa TRA tunaenda kwenye website yao ambayo inafanya mahesabu ambayo nayo inaitwa ni hapa ni calculator ya kufanya manunuzi ya magari. Unafikaje hapa? Ngoja nikuonyeshe. Unaandika TRA kwenye TRA calculator, TRA calculator for cars. Ukifanya hivi itakuleta hapa. Unagonga hii. Ukishagonga hii utamuona hapa kamishna mkuu wa TRA. Unaweza kumsalimia, yupo hapo, ndo mkubwa wa hii kitu. Haya, unakuja hapa pembeni unagonga hii hapa. Ukishagonga ndio inakuleta wapi? Inakuleta hapa. Au kama hutaki kwenda kote huko unapita hapa, unaandika umvvs.tra.go.tz, hii hapa itakuletea hii hapa. Ukiandika kwenye simu popote unaandika. Okay. Sasa tunakuja hapa. Tunaingiza gari yetu ambayo tumeshaipata hii hapa. Hii kwenye hii website hapa. Hii ndio gari yetu tunataka tuode, tunataka kuoda. Sasa hapa tunataka tujue hii gari utalipa ngapi mpaka unaitoa bandarini. Sasa kuna vitu muhimu nataka uangalie. Nachukulia kwamba hii ni Vitz ambayo inajulikana na ushaiona huko Tanzania, kwa hiyo unajua kabisa ndio gari unayoitaka. Ukishaiona katika kuchagua gari sasa, kilomita ina matter sana. Gari ambayo haijaenda sana inakuwa inadumu. Na hapa tumeona hii imeenda kilomita 40, 1722. Alafu ni automatic na haijakuwa na accident na ni petroli na cc 1300, ni 1300 cc. Sasa pia lazima uangalie hizi picha, ufuatilie hizi picha, uangalie, chunguza hii gari kabisa kwa macho yako. Sasa hiyo ni kazi yako wewe kujua unachokitaka. Mimi sijui unataka nini. Okay, chunguza vizuri, alafu kija njoo hapa chini hapa. Naona kuna specifications za hii gari, ni specific information. Kuna VIN number unaiona hii hapa, kuna model code hii hapa, kuna registration, mwezi, kilomita, transmission. Unaona zote hizi hapa, ni two wheel drive, inavuta mbele, na ukubwa wa hii gari ni kama unavyoiona. Alafu hapa kuna hizo option ambazo ni ina vitu kama airbag, kuna anti-lock brakes, kuna vitu kama hivi comfort, mfano AC, cruise control, digital meter, kuna FM, kuna AM, kuna CD player, kuna CD changer. Kwa hivi vitu unakuwa unaangalia sasa wewe unavyotaka vyote unaweza ukatranslate ukavibadilisha kwa lugha ukaanza kuelewa nini maana yake, lakini vitu ambavyo sasa tunakuwa kwenye hiyo gari ambayo ni optional, sio lazima viwepo, lakini vipo. Okay. Haya, hii information ya gari umeona, unapata vyote pamoja na muuzaji, information za muuzaji ziko hapo chini utazipata. Alafu sasa kwa muuzaji sasa kuna kitu ambacho unatakiwa makini. Wauzaji wengi wanapewaga hizi nini, hizi point hizi star. Kwa hiyo kuna star 5, unaona yana star point star 4.5, ina maana huyu anafanya vizuri sana, umeona? Anajibu on time, anajibu kwa muda ambao sahihi ukimtumia message, alafu huwa hadanganyi. Akitumia watu magari huwa yanakuwa kama yalivyo, so unakuta labda betri ni mbovu au nini. Kwa hiyo mara nyingi huwa watu wakirudi wakishanunua huwa wanatuma nani hizi hapa hizi star, lakini unaangalia kama huyu mtu ni ndo mpya kabisa au ni mtu ambaye kashakuwa kwenye hii biashara ya magari kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo yanajulikana pia kununua magari ambayo unaweza ukaangalia hizi, unaweza ukaangalia kila gari, ukaangalia hapa chini, ukaangalia kama huyu mtu kashaandikiwa vibaya, basi unakuwa ushapata mwelekezo zaidi, yani kwamba huyo mtu sio mwaminifu, kwa hiyo usinunue kwa huyo mtu. Kwa hiyo hii ni muhimu kuliko kila kitu yani unachofanya. Angalia hapa chini, angalia seller information. Unaona hawa wanaitwa Real Motors Japan na wana point 4.7 na information zao ziko hapo, unaweza kuwasiliana nao. Ila kama hizi zimeshuka, hizi ziko labda mbili au ngapi, una uwezo wa kusoma comment. Kwa mfano, hebu niangalie kama kuna comment zao. Kwa hiyo unaona hapa hapa nimekuja kwenye nani yao kabisa, hii ni profile yao, umeona wanaitwa Real Motors Japan. Kwa hiyo unaweza kusoma historia yao, wameanza lini kazi, unaona hapa wanasema wako sehemu moja inaitwa Nagoya ambayo ni central, yani katikati ya Japani, na maelezo mengine mengine hapa ambayo unaweza kuona. Kwa hiyo unaweza ukaangalia walianza lini, unaona mwanzilishi wa hii kampuni ni nani, unaona hapa annual sale volume, unaona alafu Unaangalia employee wako wangapi, umeona, alafu unaanza kuangalia wali establish ngapi. Unaona mwaka 70, kwa hiyo ni miaka mingi sana. Kwa hiyo maana wao wana uzoefu mkubwa sana kwenye haya magari. Haya, ukija hapo utakuta kuna hizi sasa recommendation ambazo kuna sema, unaona accuracy information wamepata hii, ina maana wako vizuri. Communication wako hii, time deliver, wakikwambia muda wa kudeliver hiyo gari au kufikisha Tanzania inakuwa ni muda huo huo, na mawasiliano yao yako kwenye accurate, yani kwamba ukiwasiliana nao wanakujibu hapo hapo, unaona eh. Ukija hapa kuna mtu kama huyu hapa aliamua kuwapa point 3.7, alisema thanks for the business, lakini hakusema chochote, unaona eh. Alafu kuna huyu Mtanzania, naona bendera ya Tanzania hapa inasema kwamba that gari was good as expected, yani gari ilifika kama ilivyokuwa inatakiwa na aliwapa 5. Alafu huyu anasema transaction ilienda vizuri, asante, na anatoka UK. Kwa hiyo una uwezo wa kuendelea kusoma. Siwezi kuendelea kusomea kwa sababu ni vitu vingi hapa, na ukiangalia huyu naweza nikasema haraka haraka ni mtu ambaye sio msumbufu, yani mtu ambaye anaweza kuna nini Kenya. Huyu kuna mtu ambaye kutokea Kenya alinunua akampa nani juzi tu hapa Aprili elfu mbili, nani mwezi wa 4 mwaka huu, Juni juzi kati. Huyu hapa pia naye alisema it's good condition as expected. Huyo ndo msoma hapo sasa hivi. Kwa hiyo anyway, hii inajaribu kukupa tu picha yani. Na hapa unafikaje? Unatoka kwenye hii gari hapa chini kabisa yani. Ukishatoka kwenye hii gari unashuka hapa chini kabisa, ndo unasoma hizi taarifa yani, vyote hivi inabidi uangalie yani, kabla hujatuma hela kwenye mitandao lazima uwe unajihakiki unatuma hela wapi. Haya, baada ya hapo ukihitaji msaada pia kuna hawa hapa wanajitokeza 24 hours wanaweza kukusaidia, lakini mara nyingi tumia akili yako kabla hujaomba msaada ili ujue unafanya nini. Okay, ukishamaliza hivyo, ukishajua ni gari gani unanunua, tunakuja huku upande wa TRA. Nishakuelekeza namna za kufika. Unachukua hii umvvstra.co.tz, unaandika hiki kitu hapa kwenye mtandao, kitakuletea hiki hapa. Unaona eh? Sasa ukija hapa unaambiwa andika nani mtengenezaji wa hiyo gari, ni Toyota. Kwa hiyo tumeshaona ni Toyota na gari yetu tunajua ni Vitz. Haya, ni itachukua muda kidogo kuload, itakuletea select model, yani modeli ya hiyo gari. Kwa hiyo modeli yetu ni Vitz. Kwa hiyo unaenda kwenye V kabisa. Unaweza kwenye keyboard yako na kubonyeza V. Unaona eh? Ni V. Sasa unaangalia ni hapa. Hapa ni kuna changamoto kidogo yani ya uelewa, ni changamoto kidogo ya uelewa. Unaona Vitz, kuna Vitz sedan, kuna Vitz kibao ziko hapa. Sasa utajua ni Vitz ipi unataka. Kwa hiyo ngoja nikurudishe tena hapa kwenye hapa kwenye gari sasa. Angalia hapa eh. Ukiangalia hapa unaona modeli hapa inaanza na DB SCP 90 hii hapa. Chukua hii kariri, andika chini kabisa. Sasa tukija hapa tunaangalia Vitz ya design ile sasa. Tunarudi kwenye Vitz, gari yetu kwa ni Vitz. Vitz na Vitz inaanzia hapa. Hebu tuangalie kwa njia ile kama unaweza kupata kwa ile ambayo tumeiona hapa. Unaona Vitz inaishia hapa. Kwa hiyo kuna Vitz ya design hii, kuna Vitz ya design hii. Tunarudi tena kwenye ile gari tena hapa tuangalie. Kuna CSP, hii ndio muhimu hii hapa hivi kwenye VIN number. Kwa hiyo hii ni ile ID, identity, yani ni full serial number hii gari ambayo kila gari ina namba yake hii hapa. Kwa hiyo kuna SCP 90. Kwa hiyo SCP 90. Tuende kwenye SCP 90 tuangalie tena hapa. Naona hii hapa S Vitz SCP 90 hatchback. Kwa hiyo hii ni exactly gari ile, kwa sababu namba zinazoendelea baada ya hapa ndio kitambulisho cha ile gari ambayo inakuwa ni namba yake tu, kama ulivyo na namba ya NIDA. Hakuna mtu mwenye namba, hakuna mtu anamiliki, hakuna watu wawili wanamiliki namba moja ya NIDA. Kwa hiyo gari pia ina namba yake kama namba ya NIDA ambayo ni hiyo ya gari tu. Lakini hiyo gari, hiyo series inaanzia hapa CSP 90, na ukirudi hapa utaona ni CSP 90, alafu hizi namba hapa zinaendelea ambao sasa ni kitambulisho sasa, na tarehe ya kuzaliwa au nini, ndio ziko hapa hizi. Kwa hiyo unaangalia hizi, kwa hiyo ndio unajua kabisa gari unaoicheck TRA inakuwa ni hii hii, sio nyingine. Kwa hiyo hizi namba ndio zinazokuambia kwamba hii ndio Vitz hiyo hiyo, kwa sababu kuna mara nyingine unakuta Umechukua gari ukaja ukachagua gari ambayo sio hapa. Wewe kule umeiona, lakini umekuja hapa ukachagua gari ambayo sio, kwa mfano kama Vitz, ukachukua Vitz CSP 10 au NHP 30 au E. Kwa hiyo unakuta kodi yake ina tofautiana. Kwa hiyo ndio maana ukifika huko unakuwa unachanganyikiwa kushindwa kuelewa kwa nini kodi imekuwa tofauti na ile ambayo uliiona kwenye mtandao. Kwa hiyo hapa nishakwambia ni CSP 90 ndio kodi ya hii Vitz unayotaka kuinunua. Kwa hiyo unagonga hii hapa. Ukishaigonga itakuuliza mwaka wa hiyo gari. Mwaka wa hiyo gari tunaona hapa ni registration ni hii hapa hii ambayo ni 2009. Kwa hiyo unakuja hapa unawaambia TRA gari ninayotaka kuleta Tanzania ni 2009. Haya, alafu watakuuliza hii gari inatokea nchi gani? Kwa hiyo hii gari inatokea nchi gani? Na hiyo ni Japan, lakini tujiridhishe hii gari inatokea hii gari ngoja kwanza hapa Japani, hii hapa hii inatokea Japani. Kwa hiyo tunakuja hapa tunawaambia hii gari inatoka Japani. Kwa sababu hizi gari ziko Japani, ndio maana hapa tumeona ni nchi hiyo Japani tu, hakuna sehemu nyingine, zinatokea Japani tu. Haya, watakuuliza CC ngapi mafuta. Kwa hiyo mafuta tukirudi hapa, hii ni CC 1300 au 1300 cc ndio ukubwa wa engine wa hii gari. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika, nitabonyeza mafuta ni petroli na engine size yake, imalize kusearch hapo, yani ku load hizo information ni kuanzia 1 mpaka 1500, 1000, kwa hiyo iko katikati ya hiyo 1300, unaona eh? Alafu tukimaliza hapo tunasubiri, tunabonyeza hii alama ya calculator. Kwa hiyo unasema calculate, yani ifanyie mahesabu. Umeona eh? Kwa hiyo umeona kodi ya hiyo gari ndio ishika hapo. Kodi yake itakuwa ni milioni 7 na laki mbili, unaona eh? Kwa hiyo huu ni mlolongo wa kodi. Serikali inahitaji kodi. Ukiona tuna SGR, tuna matreni ya umeme, mambo ya umeme na nini hayo, unajua huwa hayaji hivi hivi, lazima tulipe kodi. Kwa hiyo hizi kodi, kuna kodi ya kuimport, kuna kodi ya nani, kuna kodi ya umri wa gari ambayo ni 900, kuna VAT ambayo ni 700 na ngapi. Hizi kodi ziko kwenye dola, kwa hiyo unaweza kuzibadilisha tu kwenda kwenye shilingi. Alafu kuna hii railway levy ambayo ndio hii, na ndio maana una enjoy railway kwenda Dodoma. Haya, kuna hii ni hela ya kuimport ambayo sasa ni import tax duty. Alafu total import taxes inakuwa milioni 6, na ukitaka upate namba E au kwa muda ambao ule unanunua hiyo gari namba mpya, sasa una register hiyo namba yako na bei yake ni 450,000. Jumla ya kila kitu kwa ajili ya TRA tu unabidi ujiandae kwa hii hela hii. Hii sio hela ya kununua gari, hii hela ni ya kodi tu. Sasa ukishapata hii hapa hii, unakuja kwenye hii gari unachukua hizi milioni 8 hizi hapa hizi, unajumlisha na zile milioni 8.5 jumlisha na milioni 7 na hii hapa. Kwa hiyo utakuja kupata ni 15,750,000 ndio uweze kupata hii gari ya Vitz. Hii Vitz hii hapa hii ni kigari kidogo, lakini pia kwa ushauri, simshauri mtu yote anunue gari kama hii kwa sababu ni gari ambayo haili mafuta, lakini ni gari ambayo sio rafiki kwa barabara zetu. Kwa hiyo bora ununue gari nyingine, kwa mfano IST ni ngumu kidogo, lakini hii gari kama hii ni hasara ukiwekeza milioni 15 ambao ni wastani wa milioni 16 mpaka unaweka mafuta na mpaka unaendesha unapeleka nyumbani inakuwa milioni 16. Kwa hiyo kuliko uinvest hizo hela kwa gari kama hii, bora ununue IST au ununue kiwanja. Lakini hapa mimi nakufundisha tu namna ya kununua gari. Kama una uwezo na uwezo wa kununua gari yoyote ile ambayo ya maana, gari zipo nyingi na za maana huku ziko kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo inatumika. Kwa mfano ukitaka kununua Land Cruiser, Prado, taratibu ni zile zile. Unaangalia gari, angalia kwa mfano hapa hii ni milioni ngapi? Ni milioni 88 kwa bei ya manunuzi tu mpaka inafika Tanzania.
Pamoja na manunuzi ni hii hapa, pamoja na utumaji inafika Dar es Salaam ni hiyo hapo. Sasa ukiangalia kodi ya hii, hiyo nishakufundisha namna kuangalia. Unachoangalia, unaangalia hii hapa, hizi namba za mwanzo hizi. Hizi ndo muhimu hizi. Unatafuta hizi namba za mwanzo kwenye kile kikokotoa cha TRA. Ukishazipata ndio unaingiza na mwaka na vitu vingine hivi hapa vyote unabidi uviingize. Na pia unaangalia reputation ya huyu anayeuza ni nani. Ukishamjua huyu ni Mori Trading. Kwa hiyo una uwezo kwenda zaidi kwenye website yao na ukajua wana perform vipi na watu wamejisikia vipi. Na huku utakuta Watanzania wengine ambao washawahi kununua magari na ambao unaweza kuwatafuta pia wakakusaidia kwa kupa kwa ushauri, sio kwa kusaidiwa wape hela. High satisfied with the quality of the car, even better than expected. Thanks once again. Huyu ni Mtanzania ambaye alisema kwamba alifurahishwa sana na ubora wa gari na pia ni zaidi ya alivyokuwa anategemea, na pia anafurahi sana, anatoa shukrani zake tena, na ndio maana akatoa hii 5. Okay, naona hii video imekuwa ndefu, lakini ni video ambayo nilifikiria itawasaidia wengi. Na ukishapata data hizi hapa sasa, unakaa nazo, unaandaa hiyo hela ambayo unatakiwa ulipe. Ukishalipia hiyo gari, unaandaa hii sasa hii hapa. Usije ununua gari kama una hii hela, itakuja kuwa na ya gharama hata mara mbili, kwa sababu utakuwa na mambo ya storage ambao ni wataweka hilo gari bandarini, alafu utashindwa kulikomboa, alafu watakuja walipige mnada, kwa hiyo utakuwa umepoteza hizi hela hapa, hizi nilizokuonyesha hizi hapa, hizi kwa ile gari ya awali tulioangalia. Yeah, actually kama nilivyokuambia, ni kama tulivyoona ile hela ya awali. Kwa hiyo usije ukanunua gari kama una hela ya kulipia kodi. Kwa hiyo mtandao huu ni mmoja wapo kununua magari. Unaweza kutumia huu wa Be Forward ambao uko hata Tanzania, lakini vizuri unaweza kufanya wewe mwenyewe tu. Ukija hapo unachagua gari, hatua ni zile zile, hakuna jipya. Ukija unaangalia gari, mfano kuna hii Hyundai, unaweza ukaicheki information zake hizi hapa vile vile. Chassis number inaanza, unaona kabisa hizi hapa. Inaweza kana mfumo tofauti wa kucheki chassis number, lakini utaona hizi namba za mwanzo kabisa hizi zitakuwa zinafanana na zile ambazo utakazozikuta kwenye hiki kikokotoa cha TRA. Bila kuongea zaidi, nadhani hii information itakuwa imesaidia wengi, na baada ya hapa naomba nimalize nifunge hii video. Naomba subscribe, like na ushare hii video ili isambae kwa kila mtu ambaye mwenye uhitaji huo. Asanteni sana na kila laheri. Bye.